Si nitakavyo mimi bali unavyopenda wewe mtazamaji wa ITV. Ukiniona tu basi unajua mimi ni nani na hiki ni kipindi gani. Naitwa Sande mwana wa Temba, unaweza kuniita kabisa Mchaga original, mtembezi kweli kweli, mzee wa manjumati. Na nimeanza kusema si nitakavyo mimi, ukiangalia hapa imeandikwa Shaida Kitchen, make your food tastily every day. Ni mwalimu huyu, na hapa unavyotuona tuko nyumbani kwake maeneo ya Upanga. Bi Shaida mwenyewe ni huyu bingwa huyu. Ukisikia bingwa si mchezo, ni msomi ambaye ana madigrii yake, ana ma PhD yake, ameamua sasa kujikita kuelimisha watu shughuli za kibiashara, mapishi ya biashara, lakini hata ya nyumbani. Na leo kama mlivyosema nyie kwamba tumlete tena, tumerudi. Shaida, lete habari.
Yes, salama tu.
Leo unataka uandalie nini watu wako ambao wanakumisi, wakikukosa wiki mbili tatu wanaanza kutuhangaisha sisi ITV?
Vile unajua kama mimi nafanyaga kipindi zaidi ya biashara, na hii pia leo ni ya biashara.
Biashara pia.
Biashara. Tutafanya cookies, lakini tutafanya unga moja, lakini tutapata tofauti tofauti. Nitafundisha jo, wakati ukienda dukani kwenye bakery unashangaa ukiona variety ya cookies, tunadhani wana kumbe unga ni moja, ni design tu pale juu wanafanya tofauti tofauti. Jo ile nitawaelekeza.
Shaida, sasa vitu ambavyo vinatumika kwenye cookies ama biskuti vichache.
Unaona ni vitu vichache. Muhimu ni hiyo iko margarine. Margarine unaipata kila nyumba tunayo. Nimechukua sukari. Sukari mimi nayo nyeupe, lakini hata unayo rangi ya brown haina shida. Haina maana. Hapa tuna corn flour, unga ya mahindi.
Ule mwepesi ule. Maana mtu anaweza kwenda kusaga mahindi akajua ndio wenyewe.
Hapana, hii ni corn flour.
Huu ni unga mwepesi ule wa mahindi, yani mwepesi kweli kweli, corn flour. Ukinini hawa? Ukienda ukiulizia unapata. Hii nini?
Hii ni maziwa ya unga, lakini hapa nitamwambia hii maziwa ya unga kuna aina mbili. Kuna instant milk na kuna ingine nini maziwa haiko instant. Hiyo ukichanganya na maji ndio inayayuka, au ukiweka hapa, nikichanganya hiyo haina shida mpaka ya kuweka maji. Lakini kama haiko instant ndio inatakiwa mpaka uyayushe na maji. Ndio hii ni muhimu sana, muweke kwa notes zenu, mnunue instant milk. Sawa. Hapa tuna unga ya ngano ya kawaida, kila nyumba tunayo.
Kwa hiyo kilo ngapi labda unashauri?
Hii nimechukua robo kilo
Itatoa biskuti ngapi?
kama 30.
Robo kilo biskuti 30.
Hapa tuna baking powder na hii hapa tuna nuts. Nitawafundisha vipi kudecorate pale juu. Kuna ya unga na kuna whole nuts. Ndio nitawafundisha zote mbili. Hapa mwenyewe akitaka kufanya design ya nankatai wanaweza kutumia rangi. Mimi nimechukua rangi ya njano, mnaweza kuchukua rangi ya orange, rangi ya red, yenyewe upendo yenu, rangi haina. Hapa nimechukua, mimi napenda flavor ya lemon, unaona? Mimi nitaweka flavor ya lemon, lakini wewe unaweza kama unapenda vanilla, unapenda strawberries, unapata blue nini, siku hizi iko ile bubble gum wanaitumia sana, unaweza kutumia, hamna shida.
Tunafanyaje Shaida ili jiko?
Hii hapa kama hii si tray, unaona, unapanga biskuti yako sawa, kisha weka cookies yako. Kama una jiko kama hii ya gesi au unayo ya mkaa, unachukua hiyo sahani unaweka juu ya jiko yako.
Na mkaa hapo, mfano ndo na mkaa sasa.
Hata mkaa, lakini mkaa inatakiwa uweke mkaa ndogo kabisa, usiweke unaweka hivyo, afu unafunika na tray nyingine ya pili ya juu.
Tufanye la gesi, mtu analo.
Basi unaiacha kama ile ile dakika 20 itaiva vizuri, inatosha.
Inatosha.
La mimi naona bora kama ni hivyo, next time tukifanya tufanye ya jiko ya mkaa.
Tufanye ya majiko ya kawaida. Basi mtazamaji, mimi nakuachia Shaida Biremtula, ubaki naye ili aweze kukujuza. Fuatilia hatua kwa hatua, namba yake ya simu ichukue, kwa sababu usije tena ukatupigia namba yake, namba yake ichukue. Lakini pia tunakukaribisha wewe ambaye unataka kudhamini kipindi hiki, watu wa gesi, watu wa mafuta, sijui watu wa viungo, watu wa vyakula mbalimbali, unaruhusiwa, watu wa unga mnaruhusiwa kudhamini kipindi hiki. Na mimi mzee wa Manjumati nipo kwa ajili ya kushindilia, ni upate wateja, wafanyabiashara wengi lukuki. Haya, naitwa Sande Mwanatemba, mzee wa Manjumati, na kaa pembeni. Shaida baki naye, tuone hatua kwa hatua, usiondoke.
Hapa na gramu 250 ya Prestige margarine. Na nitawaomba mkae na kalamu na karatasi muandike kipimo vizuri. Nimechukua gramu 250 ya margarine. Mimi nimechukua Prestige, lakini mnaweza kuchukua margarine ya yote. Hapa gramu 125 ya sukari, sukari ya kawaida. Sasa tutaanza kubiti. Vile hapa mnapoona rangi yake imeshakuwa nyeupe na imeshakuwa kama, unaona iko kama imeshakuwa kama cream, sawa? Unaona imeshakuwa kama cream. Sasa hapa tutaanza kuweka, hapa naweka kijiko 2 tablespoon kama hii ni sawa. Nimechukua kijiko kama hizo 2 ya corn flour. Hapa naweka maziwa ya unga kijiko moja, nimeweka kijiko moja ya maziwa ya unga. Sasa hapa nitaanza kuweka unga ya ngano, lakini itaruka kama nikiweka hivyo na mashini itaruka. Jo, kwanza nitachanganya na spatula afu tutapiga na mashini. Vile mnapoona unga yetu imeshakuwa nzito, sawa. Sasa siwezi kutumia mashini. Mnaona mkono yangu ni safi, haina, lakini kama ningepata gloves, sipate size yangu inakuwaga kubwa, ndio mimi nashindwa kutumia gloves. Unaendelea kuweka na mkono. Sasa tutachanganya na mkono. Unga usiweke yote kwa mara moja, naweka kidogo kidogo. Hapa nimeweka unga, hapa naweka flavor yangu ya lemon, naweka half teaspoon, inatosha tu, msiweke nyingi. Nitaendelea kuchanganya kwanza na hiyo, kama nikiona inashindikana ndio nitatumia mkono. Unaona nachanganya vizuri. Sasa hapa nitachanganya na mkono, unaona ndio upate. Unaona hapa ukitaka kujua kama dough yako iko tayari, unaona ukifanya hivyo iko tayari. Unaona hapa dough yetu ya cookies iko tayari. Unaweza kumaliza hapa yote, unaona inakuwa clean kama nawaonesha tena, na nipenda muone dough yetu. Unaona nikitaka kufanya hivyo napata shape yenye nataka. Sasa hizo madonge mnapima, nitachukua madonge size hiyo. Hii inakuwaga size ya gramu 25, na zaidi zaidi kama mkitaka kubwa gramu 30. Hamwezi kufanya cookies zaidi, inakuwaga katikati gramu 20 kama unataka ndogo ndogo, na kuma kubwa inakuwaga gramu 30. Ndio hiyo unachukua hii madonge moja unaweka juu ya mizani yako unaipima. Sawa, unaona hapa imeshakuwa smooth ball. Alafu sasa unafanya hivyo, unaona hii hapa shape yangu iko tayari. Naenda naweka hapa. Ukishafanya hivyo sawa, nafanya vizuri. Unachukua kitu, unaona hapa unapata hii vitu inapatikana Kariakoo. Unafanya hivyo, alafu una press. Unaona cookies yako ya design, unaona. Sasa hii tumefanya na nitawafundisha kutumia kama hizo, kama mkitaka kutumia. Unachukua tena unga yako, Unaona tunatumia hii unga moja, lakini tutapata variety nyingi. Sawa. Una press, hii ni butter paper, unaweka katikati hivyo. Sawa. Alafu una roll. Mimi sema nataka kuwaonesha kidogo kidogo, ndio maana nimechukua portion ndogo, lakini kama nyie mnafanya kwa ajili ya biashara, mna roll yote kubwa kwa moja. Sasa hapa unaona kama nataka ku design ya nyota, nakata. Unaona? Sorry. Hii design ya kopa unakata. Hapa tuna nyota. Ndio unaweza kukata design yenyewe unapotaka. Unaona hiyo? Naenda naweka hapa. Nimetumia hii mashini, hapa nimetumia makatas. Sawa. Hapa na brush kama mkitaka blend na maji huku. Sawa. Kwanza una brush maji juu ya cookies. Sawa. Sasa hapa nayo pistachio nataka kuweka, unaona? Unaona ile maji inasaidia kama pistachio ishike. Sawa. Hapa nitaweka katikati tu kwa ajili nataka kuweka hiyo korosho, tunaweka korosho. Hapa wanasema walnut, sijui mnaijua. Naweka hii walnut. Hapa naweka almond. Hapa mtakuwa naona zile zina rangi katikati. Okay. Nafanya hivyo. Naona nafanya design, alafu nachukua hii, nitachukua kidogo tu kwenye just one drop, alafu nawekea huko. Sawa. Tena tunachukua hii hapa one drop. Unachukua drop moja tu, haina haja ya kuweka. Kama hamna rangi mnaweza kuweka hata jam. Sawa. Tachukua hii hapa kidogo, nitafanya huko. Sawa. Sasa naingiza kwenye oven. Sawa, kwa ajili ya dakika 25. Na baadaye dakika 25 itakuwa tayari. Mliona nimeweka moto ya juu na chini. Cookies inatakiwa ibeki dakika 150, haijafika hata 190. Nimeweka 150 moto wa juu na chini, na hapa tutaweka dakika 25. Naona hapa dakika 25 itakuwa tayari.
Shaida, hii ndio hatua ya mwisho. Anaziona korosho zimekaa vizuri kabisa korosho.
Naona hii ni walnut.
Hii ulisema nini ile? Ah.
Walnut, korosho, almond. Hapa nimeweka rangi, hapa nimeweka pistachio ya unga. Nimefundisha aina zote hata alafu hata hapa kama kuna sikukuu na unataka, hapa nimeweka icing sugar, alafu naweza kunaona.
Aina zote. Na unazirembesha.
Unaona sasa wakati wa Christmas tunaona dukani hivyo tunashangaa, hii wamefanya vipi? Kumbe unaweza kufanya hata nyumbani. Unaona vile inapendeza tu.
Ni ubunifu hali ya juu. Ile keki za unga robo na vile vitu vimegharimu shilingi ngapi?
Kama ukisema robo, tufanye calculation pamoja. Kama tunanunua 6,000 kilo ya margarine, sasa robo inakuwa 1,500. Sawa, sukari 4,000, 1,000 sukari, na hiyo nini corn flour na unga tukisema 500, ndio zaidi elfu ngapi? 4,000 tu pia itaifike, labda umeme tuseme 5,000 unapata biskuti 30.
Vitu 30. Neno la mwisho Shaida, kabla tujaaga watazamaji wetu.
Nashukuru sana ku ITV kwanza Na Sande pia na Daudi na Keme, nani Mike
Dereva wetu Shabani.
Shabani. Nashukuru sana wote wanakuja mpaka nyumbani, tunafanya kipindi vizuri na wanatoa kipindi vizuri, ndio maana watazamaji wanafurahi kuona. Na nashukuru sana sana kupenda kipindi yangu. Nawaomba kama mfuatilie hivyo hivyo kipindi ya ITV, na wenyewe wanataka kujifunza zaidi, karibuni hapa nyumbani yangu na kosi tofauti tofauti, mlete binti zenu. Kama saizi nimepata wabinti nyingi wanaomba, kama wengine wanapenda bites, wengine wanapenda keki, wengine wanataka cooking. Asanteni na kwaheri.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.